Lord. But nataka tu niendelee kuweka a foundation, maana on Sunday tulianza kusema kwamba laying the foundation of a new year. So today I want to speak about, nianze kuongea kuhusu for the year to work for you, ili mwaka uweze kukufanyia kazi. Hilo ni kama swali umeulizwa ama ni kama jibu umepewa, ili mwaka uanze kukufanyia kazi. Kuna mambo lazima utayaelewa. Haleluya. Kwa sababu naamini ya kwamba kila mmoja hapa, wale tuliopo hapa na wale ambao wanatufuatilia, wako na ndoto na maono kwa sababu ya mwaka huu. Kuna mambo unaaminia kwamba mwaka huu mambo haya yatafanya kazi kwa maisha yako. So umepredict mambo mingi, umeprophesy, umepray na utaenda kuomba, umedeclare na kudecree ya kwamba this year I need a change. This year naamini Mungu kunifikisha mahali, naamini Mungu kunitendea mambo fulani. So hayo mambo ni mazuri na ni vizuri kuwa na mpangilio na maono, lakini huu mwaka tumeingia ili hayo maono yaweze kuonekana, yaweze kutekelezeka. Haleluya! Ili mwaka huu ukufanyie kazi, ukutendee kazi, ubakie na shuhuda ukisema mwaka wa 2026 kuna mambo nimeyaona. Kama kuna watu wanaweza wakashuhudia kuhusu 2025, kuna yale ulipitia yaliyo mazuri, kuna yale ulipitia yaliyo mabaya, kuna yale ulipitia kama muujiza, ushuhuda, kama yale vita. So you have a testimony. Unasema mwaka wa 2025 kuna kitu nimeona, mwaka uliniendea hivi. Wengine wanasema mwaka ulikuwa mzuri kwao, wengine wanaweza wakasema ulikuwa mbaya, wengine wanaweza wakasema ulikuwa na kisirani, wengine wakasema ulikuwa ni wa malango kufunguka. So kila mtu kuna vile mwaka ulimfanyia kazi, na vile vile pia mwaka huu kuna vile ungelitamani mwaka huu kufanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna vitu ambavyo unastahili kuelewa wakati umesha make a foundation. Kuna vitu unastahili kuelewa vitatu ambavyo viko katika mwaka ambavyo lazima utakutana navyo katika huu mwaka, na hivi vitu ukishakutana navyo na ukishavielewa jinsi ya kuvitumikia, basi huo mwaka utaanza kukutumikia, kwa sababu lazima hii misingi tuliyoweka ama tutakayoweka katika maombezi ili kupata line ya mwaka, kupata direction ya mwaka, kupata neema kwa ajili ya mwaka. So kuna mambo matatu lazima utayaelewa, na hayo mambo yamewekwa kwa sababu ya maisha yako na yamewekwa kwa sababu ya mwaka huu uweze kupata ushuhuda, uweze kukuvunia ama uweze kuingia katika another level. Na jambo la kwanza tunaweza tukaanza kuongea is about the assignment of God in our life. For the year to work for me or to work for you, lazima uwe na ufahamu with the assignment ya Mungu kwa maisha yako. Haleluya. Haleluya. Assignment kwa Kiswahili inaitwa nini? Eh? Kazi ama huduma ama mwito ama majukumu, tunaita hivyo. Assignment. Kwa mfano, I've assigned you kufanya kitu fulani. Kwa Kiswahili nasemaje? Si jamani, watu waliopitia shuleni, si tuanzie tupitie hapo kidogo. Assignment kwa Kiswahili. Nashukuru Mungu nina wazungu watupu hapa. Majukumu. Asante. Kumbe kuna wengine tulipitia shule. Sasa nasema hivi, hayo majukumu ambaye Mungu amepatiana mwaka huu kwa sababu ya maisha yako. Na katika majukumu ya pili utaandika, maana nitaanza kuzitafakari ama nitaanza kutafsiri baada ya hapo nikisha kupatia zote tatu. Ya pili ya kwamba it's about the blessings, the blessings of this year, baraka za mwaka huu. Haleluya. Maana kila mwaka uko na baraka zake. This is about the divine blessings. Siongei kuhusu normal blessings, the divine blessing of the year, yaani zile baraka ambazo zimeandaliwa mbinguni kwa ajili yako. Anaposema kwamba nitafungua madirisha mbinguni ili Bwana akumiminie baraka, that means ya kwamba there are blessings from heaven ambazo zingestahili kumiminika kwetu kwa ajili ya mwaka huu. Alafu ya tatu It's about the divine battles, vita vya kiroho ambavyo viko katika mwaka huu. Maana kila mwaka uko na vita vyake, kuna shetani wake, kuna adui yake. Kwa sababu Mungu amekuassign with an assignment, na assignment ambayo Mungu anataka uifanye iko na adui wake. Mungu ameassign divine blessings ziko na adui wake. So lazima uelewe kinds of battles ambazo mwaka huu, zile vita ulipigana mwaka jana sio zile vita utapigana mwaka huu. No. Kuna vile shetani ameleta strategy nyingine ili aweze kukuzuia usifanye the assignment, aweze kukuzuia usipokee baraka. Na ile assignment wakati amekupiga na ukaikosa ama ukadivertiwa, ukaanza kufanya kitu ambacho sicho, jambo la pili kitu utakosa ni zile divine blessings. Maana assignment unapoidiscover na uifanye vile Mungu ametaka, ita release the divine blessings ambazo Mungu alikusudia. Na kwa sababu umepigana vita na ukashinda, lazima assignment ya Mungu utaielewa. Kwa sababu umepigana vita na ukashinda, lazima the divine blessings zitakuja kwako. So tunapoanza kuongea kuhusu about the assignment, maana assignment zimegawanyika mara mbili. Kuna the divine assignment na kuna the physical assignment. Hallelujah. Za mwaka huu tunaongea kuhusu the year to work for us. Ili mwaka uweze kutufanyia kazi, lazima tuelewe hizi assignment. Assignment ya kwanza inaitwa the divine assignment. Hii ni assignment ambayo inatokana na Mungu. The physical assignment, hii ni assignment ambayo wewe mwenyewe binafsi unastahili kuipatiana, either kwa familia yako, either kwa marafiki zako, either kwa wale ambao unawasimamia. Maana sote hapa wengine tuko kazini, kuna wengine tuko kazini, wengine tuko biasharani. So that's an assignment for the year. Mungu amekupatia. Na amekupatia that assignment kwa sababu gani? Anataka you serve people kwa hiyo biashara. Wanataka you serve people kwa hiyo kazi unayofanya. Hautaenda kukaa kiroho katika kazi, hautakaa kiroho katika biashara, utakuwa kimwili. Na ili watu wafikiwe na hiyo jukumu ama na hiyo kazi, lazima utawaserve katika mwili ili wafurahishe mwili wao. So kama ni bidhaa, utaleta zile bidhaa zitapendeza macho yao. Kama ni wewe unauza manguo, utaleta zile nguo zitafurahisha macho yao wanapovaa, waone wamefanikiwa. Hautakuja kununua nguo kiroho, ati roho nifunulie ni ipi nataka. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Praise be to the Lord. Hautaenda kupikia, wewe ni mwanabiashara, una hoteli, ati mtu aingie kwa hoteli afu roho nifunulie kile nitakula. Nitakula chapati ama nitakula maharagwe. Bwana nena. Praise the Lord. Na ndio maana lazima uwe na ufahamu wa kimwili jinsi nitakavyopika chapati. Hautaanza we mpishi atasema Bwana nifundishe kupika maharagwe, alafu unashikilia ule ninio, sijui unaitwaje ule wakoroga maharagwe, unaujua wewe, sema amina. Alafu na sufuria, alafu unaiweka, Mungu nipike maharagwe ya nyayo ama ya sura mbaya, alafu naka roho nena roho. Ndugu, utaelewa ni maharagwe gani watu wanapendaga kwa ile hoteli yako. Utaelewa ni nyama gani watu wanapendaga katika ile hoteli yako. So utaenda kwa mwili. Hiyo ni assignment ya kimwili. So assignment ya kwanza tumesema is a spiritual assignment. A spiritual assignment ama divine assignment ni ile assignment ambayo Mungu anapatiana. Ni ile ambayo Mungu amekusudia ili uweze kupatiana. Alikusudia, alikuita kwayo kwa sababu ya mwaka huu. Kwa sababu mwaka huu kuna vile Mungu amepanga. Kuna vile Mungu anataka ufanye. Kuna yale mambo amekusudia uyatende. Na hayo mambo usipoyatenda, utakuta kuna baraka ambazo zimekusudiwa katika hayo mambo hautayapata. Kuna vita ambavyo ungelishinda hautaweza kuvipiga, kwa sababu your assignment imekuwa empowered na divine blessing, na your assignment imekuwa empowered ili kushinda battles. So kile ambacho Mungu atasema ufanye mwaka huu, hicho ambacho amesema ufanye kimeambatana na zile baraka alikupangia. Kile ambacho alitaka ufanye kimepatiwana uwezo ama silaha za kupigana vile vita ungepigana.
So, ili niweze kushinda na mwaka huu nifanyie kazi, kitu cha kwanza lazima nielewe which kind of an assignment Mungu ametaka niwe. Na ndio maana tukisoma kitabu cha Acts chapter number 8 verse number 26 to 40, tunapata mtu mmoja anaitwa Filipi. Philip was an apostle. Maandiko yanasema hivi, malaika wa Bwana akasema na Philip akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkao kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka, chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu. Akiwarejeshea ameketi garini, akawa ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaia. Roho akamwambia Filipo, songea karibu na gari hilo ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaia akinena, je, yamekuelea hayo unayonena? Tukwamie hapo kwanza. Maandiko yanasema Mungu alikuwa amepatiana assignment kwa mtu anaitwa Philip. Philip was an apostle of Christ. Mungu alikuwa amemuinua as an apostle. So Biblia inasema kwamba malaika wa Mungu akamtokea akamwambia, ondoka uende upande wa kusini hata njia ile iteremkao kwenda kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Sasa Mungu anamtoa kwake, anamwambia aelekee mahali kuna jangwa. Hakumwambia aelekee mahali kuna jangwa ili akamtese. Aliyemwambia aende katika mahali kuna jangwa ili ampatie majukumu kwa sababu ya kazi ambaye Mungu alikuwa amekusudia. Na hiyo ndivyo unastahili kuelewa mwaka huu ni nini Mungu angelitaka ufanye na angelitaka ufanye wapi. Maana kile unachofanya si kunaweza ukafanya kitu cha Mungu lakini umekifanya mahali ambapo sipo, ama umekifanya ambapo si ungestahili kukifanya. Maana Philip alikuwa ni an apostle, angestahili kuhubiria watu mahali popote kule, lakini Mungu anamlocate na certain direction. Anamwambia nenda mahali ambapo kuna njia ya Gaza, kuna jangwa. Anamwambia utapata mtu hapo. Na alipoenda, lengo la kukutana na yule mtu ilikuwa Philip amfanyie ibada ya ubatizo, kwa sababu yule mtu alikuwa anasoma kitabu cha Isaia lakini hakuwa na ufahamu. Alitamani kumjua Mungu lakini hakuwa na ufahamu. Lakini tukiendelea mpaka 40 tunaona mwishowe Philip anambatiza, na akishambatiza Philip anachukuliwa na Roho anaenda kwingine. Alikuwa katika divine assignment. Praise be to the Lord. Na kwa sababu ni Mungu alikusudia afanye, Reuben akafanya nini, Apostle Philip akafanya pasipo vizuizi. So the moment tutadiscover kile Mungu anataka tufanye mwaka huu, anataka ufanye mwaka huu wewe binafsi kwanza, kwa sababu Mungu ako na assignment na wewe, na ndio maana amekupatia mwaka 2026 kuona. Yule ambaye hajaruhusiwa kuona ni kwa sababu assignment yake haiko. Wewe ambaye umeruhusiwa kuona ni kwa sababu there is an assignment of God kwa maisha yako. Na ndio maana Mungu akikupatia siku ni kwa sababu ya yeye, si kwa sababu ya wewe. Akikupatia mwaka si kwa sababu ya wewe, ni kwa sababu ya yeye. Ni kweli kuna mambo yako utayafanya, ndio maana kuna physical assignment. Lakini the most important thing is the kingdom of God. Na ndio maana nasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. So that means ya kwamba seek first the kingdom of God, seek first the assignment ile Mungu amekusudia. So Philip akaenda kufanya assignment, akaokoa toashi aliyekuwa ametoka Gaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu ambaye alikuwa anatamani kumjua Mungu lakini hamjui. There are people wametamani kujua Mungu, lakini Mungu anaenda kukulocate na certain position. Kuna wengine tutabadilishiwa position, kuna wengine tunaweza kuwa located mahali fulani, kuna mwingine hata unaweza kupigwa transfer, ukaona ni transfer ya mwilini, lakini katika hiyo transfer there is an assignment ya Mungu ndani yake. Ukatolewa Kilifi ukapelekwa Mombasa, ukatolewa Mombasa ukapelekwa Nairobi, ukatolewa Nairobi ukaletwa Kisumu, ukapelekwa Kisumu, ukatolewa Kisumu ukaletwa Kilifi.
Kwa sababu mambo ya Mungu ni tofauti na mambo ya mwanadamu. Na ndio maana anasema njia zake ni tofauti na njia zetu. Mawazo yake ni tofauti na mawazo yetu. So kama Filipo, naamini ya kwamba kwa moyo wake asingelipenda kwenda kufanya huduma katika jangwa. Lakini kwa sababu it was the will of God and the purpose of God, Mungu akamwambia toka, enda katika njia ya Gaza iliyo na jangwa. Philip was an apostle, angestahili kupata watu wengi, lakini anapelekwa only for one person because it was a divine assignment. So for the work, for the year to work for us, ili mwaka utufanyie kazi, lazima sote tuelewe assignment za Mungu. Ni wapi Mungu anataka ufanye kazi mwaka huu? Usifanye kwa sababu watu wanafanya. Usitumikie Mungu kwa sababu watu wanatumikia. Tumikia in the right place and in the right position and in the right time, doing the right thing. Usifanye chochote, fanya kile Mungu amekusudia. Fanya yale mambo anataka. That's why tunaenda kuomba, kuuliza Mungu. Tutakuwa tunamuuliza for 21 days, tutakuwa tu align maisha yetu na Mungu. Tutakuwa tunajiunganisha na purpose ya Mungu in prayer. Kwa sababu gani? We are building the foundation of the year and also we are aligning ourselves to the purpose of God, ili tuweze kuelewa the assignment of God in us. Kile Mungu anataka tufanye. Kile tusiingie mwaka tufanye yale mambo ambayo si Mungu ametaka, bali tuingie mwaka tufanye yale Mungu amekusudia. Sema amina. Ukisoma Acts chapter number 9 verse number 10 to 19, unampata mtu mwingine pia ako na divine assignment, anaitwa Anania. Anania he was a discipleship of Christ. Yeye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Maandiko yanasema kwamba akatokewa na malaika, Mungu akamtuma akamwambia aende wapi? Sikiza, basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, nenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kuwekea mkono juu yake apate kuona tena. Tuendelee. Lakini Anania akamjibu Bwana, nimesikia habari za mtu huyo kwa watu wengi mbaya mengi aliyowatenda watakatifu wake wako wote wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote waitayo jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele za mataifa na wafalme wa wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayopaswa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mkono, akasema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia ulioijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa. 19 tumalizie. Akala chakula akapata nguvu, akawa huko siku kadha wa kadha na wanafunzi walioko Dameski. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, Anania, Mungu anampatia assignment, kwenda kufanya assignment because of one person. That means nikakwambia kwamba assignment ya Mungu ambaye Mungu anakupatia, it is because of somebody. Kile Mungu atakwambia ufanye, haufanyi kwa sababu ya benefit yako, unafanya kwa sababu ya benefit ya Mungu. Haleluya. So ni vizuri kudiscover ni nini Mungu anataka ufanye mwaka huu. Usifanye vile ulifanya mwaka jana, fanya vile Mungu anataka mwaka huu. Na ndio maana kuna mtu alikuwa anaomba anaitwa Sauli, ndio Paulo after that. Alikuwa anaomba akutane na Mungu akuja amuondolee ule upofu.
Lakini Anania ndiye angestahili kutekeleza ile assignment, na ndio maana Mungu akamtokea akamwambia, nenda, kwa sababu yule mtu ni chombo changu ambacho nitakitumia kwa sababu ya kusudi lake. Kuna watu mahali fulani wanatungojea, wanakungojea. Sema amina. Wanangojea wewe uombe ili Mungu aweze kuwafikia. Wanangojea wewe usponsor gospel ili Mungu aweze kuwafikia. Wanangojea uwe commitment mahali fulani. Na ndio maana ni vizuri kuelewa assignment yako mwaka huu ni gani. Kwa sababu kama Anania angelikataa vile alivyokuwa anapingana, Paul angelitumiwa mtu mwingine. Baraka zile Anania angelipata zingelienda kwa mtu mwingine. Na hivyo ndivyo vibaya wakati tutakosa assignment ya Mungu. Baraka zile amekusudia tuzipokee, tunaweza kuzikosa zikaenda na mtu mwingine. So ni vizuri kuangalia ni nini utafanya mwaka huu ili kiweze kufanya kazi ya Mungu. Maana mahitaji ni mingi. Kuna wengi wanastahili kufikiwa na gospel. Kuna watu wanastahili kufikiwa na injili. Kuna watu wanastahili kufikiwa na mambo fulani ili wamjue Mungu. Na wewe ushamjua, na ndio maana Bwana anataka kukulocate to an assignment fulani. Wakati ukisikia tunaenda katika fasting and prayer, that's a divine assignment Mungu anatupatia ili tuweze kualign maisha yetu na yeye, na tukishaalign maisha yetu na yeye tuweze kupata neema ya kutambua purpose ya Mungu. Kwa sababu Paul na Barnaba walipokuwa katika maombi, maandiko yanasema kwamba kanisa lilipokuwa linaomba, according to Acts chapter number 12, walipokuwa, I think 12 ama 13, walipokuwa wanaomba, maandiko yanasema Roho Bwana akasema, nitengeeni Barnaba na Paulo kwa kazi iliyo njema. So ni nini kilisababisha Paulo na Barnaba wakaelewa the assignment? Because walicommit themselves in prayer and fasting. Na walipoanza kuomba, Mungu akareveal ile assignment ambaye Mungu anataka. Kuna watu mpaka sasa haujajua ni nini utafanya mwaka huu. But when tutakapo commit ourselves in prayer and fasting, Mungu atareveal, atakuonyesha. Mwingine atasikia kupitia sauti, mwingine kupitia ndoto, mwingine kupitia neno la kinabii, mwingine utasikia kupitia maandiko na utaelewa huu msukumo na upata, Mungu anataka nifanye hivi. Hallelujah. Praise be to the Lord. Kama vile tuliposikia kwenda tufanye mkutano nje, tufanye mkutano kule kwa tent meeting, ni msukumo ulikuja. Kuna mtumishi aliongea tu akasema, pasa mwaka huu usifanye mkutano ndani. Hiyo kitu ikaingia kama nyundo katika moyo wangu. Nikaanza nikijaribu kuibadilisha inakataa. Enda ufanye mkutano. Nikasikia sauti, acha niweke viti 200. Nitaweka tu tent ndogo viti. Lakini sauti ikaongezeka, pana. Eka viti vingi. Tukajaribu kuweka viti 600, tukaongeza, vikaenda 700, tukaongeza na vingine. Lakini tukaona tena watu wakakosa nafasi ya kuketi. Kwa nini? Kwa sababu that was the assignment ya Mungu. Na ili ushangazwe, leo nikapigiwa simu na mtu akaniambia, pasa, kuna mzee ambaye koko ni mwalimu amekuwa akiitisha promotion for 10 years. 10 years. Lakini wakati nilipoanza kuprophesy, nilipomfuata nikamwambia habari za shamba zimeisha, na wakati naombea wale promotion akasema hata mimi nimepokea. Kesho yake asubuhi tarehe 1 akapigiwa simu akaambiwa amepromotiwa. After 10 years amepata promotion. 10 years kama tusingelienda yule ndugu, ile promotion tungedaiwa. Kwa sababu Mungu alikuwa ametupatia assignment. Twende pale ili mtu fulani aliyedai promotion kwa miaka 10 iachiliwe. Hivyo ndivyo alikuwa anaomba promotion for 10 years. Paulo alikuwa anaomba ili afunguliwe macho afanye kazi ya Mungu. Anania akatumwa, akakubaliana assignment ya Mungu. Alipofunguliwa, angalia mambo ngapi Paulo alifanya, vitabu vingapi Paulo ameandika, injili ngapi, ni wapi walifikiwa na wapi. So assignment yako ya mwaka huu, kuna mtu inastahili kumtoa gizani, na ikimtoa gizani anaenda kufanya mambo makubwa kwa kingdom ya Mungu, na kazi ile utakayoifanya itakuwa kumbukumbu mbele za Mungu. Hallelujah. Praise the Lord. Divine assignment. Discover the divine assignment of this year, ili Mungu aweze, ili mwaka ukufanyie kazi. Hallelujah. Tusome Acts chapter number 10 verse number 9.
To 33, sitasoma, nitaweka foundation tu alafu utaendelea kusoma. Apostle Peter akipata divine assignment. Acts number 10 verse number 9. Inasema hivi, hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba yapata saa 6 mchana. Tuendelee. Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakienda roho yake ikazimia. Akaona mbinguni zimefunguka na chombo kinashuka kama nguo kubwa, ikateremshwa kwa pembe zake nne hadi chini, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu nne na hao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, inuka Petro, ukachinje ule. Sikia Petro vile anasema, lakini Petro akasema, la hasha Bwana, kwa maana sijawahi kula kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjilia mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Tuende pako. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapoeka tena mbinguni. Bwana Yesu, tukwambie hapo tu, utaendelea mpaka 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema Petro alipokuwa kwake akaona njaa, but akaenda in an upper room kupumzika, akabebwa na maono, akaona chombo kimeshuka, kimebeba kila aina ya wanyama, walio na makucha, walio wasio na makucha, wanyama wa kila aina, ambao kwa mawazo na akili za Petro zilikuwa kwamba ni wanyama waliokuwa najisi. So Mungu kupitia maono akamwambia chinja ukule. Akasema siwezi kula. Kumaanisha in the spiritual realm alikuwa alert, ya kwamba hata akiwa katika ndoto bado alikuwa yuko alert kujua kilicho najisi na kisicho najisi. Na hivyo ndivyo tunastahili kuishi maisha hayo as a believer. Hata ukiwa umelala usingizi uko alert, hauwezi kunajisika hata ukiwa katika ndoto. Sio kama unanielewa. Hawezi kuvamiwa hata katika ndoto. Lakini maandiko yanasema kwamba usiite vitu vilivyotakaswa najisi. Lakini Mungu alikuwa ameleta assignment ya kiroho kwa maisha ya Peter kwa njia ya vyakula. Lakini Mungu alikuwa anaongea kuhusu watu ambao hawajamwamini Kristo, wenye dhambi. So ina maana kwamba aende awahubirie habari njema. Maana lakini yeye alidhania kwamba ni chakula cha kukula. Maandiko yanasema kwamba baada ya hapo akatumwa katika nchi, akatumwa katika nyumba ya mtu anaitwa nani? Nyumba ya mtu alikuwa anaitwa Cornelius, kwenda kuwahubiria watu. Na wakaokoka wale watu kiwango kile walipookoka. Hata yeye mwenyewe akasema Mungu kumbe si mbaguzi, anaweza kujazilia watu Roho Mtakatifu, hata watu wasiojaliwa na Roho na wakapokea Roho. So Mungu alikuwa anampatia assignment ya kuwafikia hata wale watu wa mataifa kupitia injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. Na tunaona kwamba after that Petro alipoenda kuifanya, paliinuka watu wengi wakamwamini Mungu, wakamwamini Kristo katika mioyo yao, kwa sababu he fulfilled the assignment of God. Na hawa watu wote walio fulfill the assignment of God, maisha yao yalikuwa ni maisha ya baraka. Praise be to the Lord. Sijui kama unanielewa kabisa. Omba Mungu mwaka huu akufunulie which kind of assignment Mungu anataka ufanye. Usifanye kwa sababu watu wanafanya, fanya kwa sababu Mungu anataka. Na hiyo ambaye Mungu ametaka, iombee neema, alafu uone matunda yake yale yatakayokuja, kwa sababu Mungu kila mwaka ameweka majukumu ya sisi kuyafanya, na hayo majukumu yanaambatana na baraka zake tukiyafanya kwa uaminifu. Na hapo katika baraka zake kuna vita, na hivi vita vinasababishwa tusitekeleze majukumu ama tusielewe majukumu. But the moment tutakaa vizuri na tuombe Mungu atusaidie, we shall win the battles in Jesus name. Sema amina. Na after the divine assignment, nimekwambia kuna physical assignment. The physical assignment ni zile plans ambazo uko nazo kwa ajili ya mwaka huu.
Maana kuna watu tuko na plan ya kujenga nyumba, kuna watu tuko na plan ya kununua shamba, kuna watu tuko na vision na dreams za kuolewa na kuolea na kuoa. Tuna watu tuko na assignment tofauti tofauti this year. Those are your physical assignment. This physical assignment zitafanikiwa wakati umefulfill the divine assignment. Na ndio maana maandiko yanasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hivyo vyote mnavyohitaji mtazidishiwa. So the physical assignment hautang'ang'ana wakati umefanya the divine assignment. Ukitaka kufanikiwa mwaka huu kwa ule uponyaji unataka, kwa zile baraka unataka, kwa yale maono na ndoto, timiza maono ya Mungu, timiza ndoto ya Mungu, timiza sauti ya Mungu, hiyo yako itakuja. Usianze na yako, anza na ya Mungu. Jukumika kile Mungu anataka wewe ufanye, gharamika kile Mungu anataka ufanye, alafu haya yako utaona Mungu akifungua mlango, utaona ukipata neema ya kuyatekeleza kwa ajili ya jamii yako. Watoto wako utashangaa wakisoma tu, utashangaa kazi yako ikipata customers, utashangaa nyumba yako ikipata grace. Ile nyumba kwa unajenga tu ikiwa na divine spirit, ile shamba kwako unanunua, milango ya pesa ikifunguka, inafunguka kwa sababu gani? You fulfill the assignment of God. Na ulipo fulfill the assignment of God, naye Mungu akaja. Maana sisi akaja naye akasema, sasa wacha na mimi niachilie neema kwa ile assignment yako, wacha na mimi niachilie baraka kwa ile assignment yako. May the Lord give us that grace. I declare, may the Lord give us that grace. Nasema Mungu akupatie hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. So the second thing ambayo unastahili kudiscover is about the divine blessing, baraka zile ambazo Mungu amekusudia, kwa sababu kuna normal blessings na kuna the divine blessings, na hizi blessings zimegawanywa kwa njia tofauti tofauti. Maana the divine blessings is from above. Divine ama baraka za kiungu zinatokana na Mungu. Na ndio maana they are pure according to Proverbs chapter number 10 verse number 22. They are pure and diluted, hazijanajisika. Ziko pure na hazinajisika. Proverbs 10 verse number 22. Maandiko yanasema the blessings of the Lord make one rich and they add no sorrow. They add no, umebadilisha tena. They add no sorrow with it. Eka ya Kiswahili pia tusome sote. Baraka za Mungu hazina majuto wala kilio, ama baraka za Mungu zina utajiri. Baraka za Bwana hutajirisha wala hazichangamani na huzuni nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za Mungu. So the divine blessing zinapokuja kwako hazina majuto wala hazina kilio. Baraka za Mungu ziko vipi? Genesis chapter number 24 verse number 33 to 35. Baraka za Mungu. The blessings of the Lord. Hallelujah. I release those blessings upon our lives. 24, Genesis 24 verse number 33 to 35. Maandiko yanasema hivi. Tufike hapo. Genesis 24 verse number 33. Maandiko yanasema hivi. Genesis 24:33. Umefika. Akawaandalia chakula, lakini akasema sili mpaka niseme kwanza maneno yangu. Akawaambia haya, sema. Mimi ni mtumwa wa Abraham. Na Bwana amenibariki sana. Bwana wangu amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumishi na wajakazi na ngamia na punda. Hallelujah. Praise be to the Lord. Those are the blessings of God ambazo aliziachilia. Mungu alipombariki aliachilia baraka za kila aina according to number 34. Hebu tusome 35. Bwana akawabariki sana. Akawaambia wewe ni mkuu, anakufanya kuwa mkuu. Akampatia kondoo na ng'ombe, akampatia na fedha na dhahabu na watumishi na wajakazi Na ngamia na punda. Akampatia fedha pamoja na dhahabu. Fedha ni fedha za kupesa, alafu dhahabu ni utajiri ule wa rasilimali. Kwa mfano kama ukipata dhahabu, yani vitu vyako ni dhahabu dhahabu tu. Unakuta saa yako ni ya dhahabu, cheni yako ni ya vipuli, yani neema ya udhahabu. Do you know that wale matajiri ambao wako na akili hawainvest kwa pesa, wanainvest kwa dhahabu. Maana pesa inaweza ikaungua, lakini dhahabu hata ikiungua inabakia dhahabu. Na ndio maana hata pesa yake yote ikiungua, wengi wakiwa na mali wanazinunua dhahabu wanaziweka kwa nyumba. Ndio maana hata nyumba ikiungua bado unabakia na dhahabu, lakini pesa dola zinaweza zikaungua zikawa nothing, makaratasi. Sasa Mungu atakupatia hela, tena atakupatia dhahabu, na atakupatia na watumishi, servant, watu wa kukuserve. That's a blessing of God. Watu wa kukuserve ni blessings za Mungu. Hallelujah. Praise be to the Lord. Hautakuwa na kung'ang'aniwa na vita. So these are blessings za Mungu. Kuna zingine zinaitwa overtaking blessing. Deuteronomy chapter number 22, 28 verse number 2. Overtaking blessings. Deuteronomy 28 verse number 2. Overtaking blessing. Baraka za kuovertake. Naona media wetu wamechelewa sana. Bado wako 2025. Tunawarudisha mwingie huku kwetu. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana. They'll come and overtake you. They will come, the blessings of God, they shall come and overtake you. Ukisoma Biblia ya Kizungu, niwekee New King James ama Standard, ndio inaongea kuhusu overtaking blessings. New King James ama Standard. Hallelujah. New King James inasema hivi: and these blessings shall come on thee and overtake thee if thou shalt hearken unto the voice of the Lord. Ile inasemaje? Sawa. Unaona anachelewa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So overtaking blessing ni zile umesikia sauti ya Mungu, umekubaliana na the assignment of God, Mungu anaachilia hizo baraka. Ni Mungu mwenyewe anazicommand zikuje juu yako, sio wanadamu. Haleluya. Lakini zinakuja kwa wewe kusikia kile Mungu anataka ufanye, sio kile pasta amesema. Na ndio maana imeanza baraka hizi zitakuja, zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana, the voice of the Lord. Sauti ya Mungu huwa ina baraka na sauti ya Mungu pia ina laana. So inategemea imekuja kwa vipi na umeifanya vipi. So the second blessing inaitwa outpouring blessings. Outpouring blessings. Malaki chapter number 3 verse number 10. Outpouring blessings. Outpouring. 3:10. Hallelujah. Inasema hivi. Hizi ni kuhusu kutii. Leteni zaka kamili ghalani, ikiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka. Ya Kizungu inasema, bring ye all the tithes in the storehouse, that they may be meat and in my house, and prove me now herewith, say the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessings. Bwana Yesu asifiwe sana. Outpouring ni baraka zinamiminwa. So kuna baraka za kukufinika na za kumiminwa. Za kukufinika zitakuja juu yako, they will overtake you, ni za kutii sauti ya Bwana. Zile zinamiminwa juu yako ni za ku obey his word, vile amesema. Unamjaribu kwa kile amesema. Ukishamjaribu kwa kile anasema, divine blessings are over pouring zinakuja juu yako. Alafu kuna baraka zingine za divine blessings zinaitwa commanding Blessing, commanded blessings. Deuteronomy 28:8. Commanded blessings. Hizi ni baraka zilizoamrishwa, zinaamrishwa juu yako. 28:8. Mungu anaziamrisha. Anasema hivi, Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayoweka mkononi mwako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kizungu nasema the Lord shall command the blessings upon thee. The Lord shall command. Zinaitwa commanding blessings. Hallelujah. Si Mungu aachilie hizi baraka zote. Number 4 katika hizi blessings zinaitwa added blessings. Kuna baraka za kuongezewa. According to Matthew chapter number 25. Mathayo mlango 25 mstari wa 29, 25 29. Maandiko yanasema hivi: kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. For unto everyone that has shall be given and shall have abundance. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataongezewa. Hizi ni aina ya baraka ambayo Mungu ataziachilia wakati tumefulfill the assignment of God. Wakati tumefulfill our assignment. Na wakati Mungu akiamua kutubariki atatubariki. Sema amina. Praise be to the Lord. Na ni nani anaweza akapokea? Somebody who obeys the voice of God. Number 2, somebody who is faithful. And also somebody who is willing to serve God according to his will. Bwana Yesu asifiwe sana. Na also their physical blessings. Physical blessings hizo ni za kila mtu anapewaga tu. Kwa mfano mvua zikiamua kunyesha inanyesha kwa hata mganga, kwa mchawi, kwa mrogi, kwa mwenye haki. Na mkipanda mahindi nyote yanamea tu na mnavuna unga. Kwa sababu those are physical blessings. Na physical blessings hata mtu wa kawaida anaweza kuwa nazo, hata ukiua sahihi. Tena bado Mungu anakupatia physical blessing, bado unavuta pumzi, unakuwa na uhai, anakulinda tu. Those are physical blessings. But divine blessings ziko na standards na ziko na qualifications zake. Sema amina. May God give us grace. Hallelujah. Number 3 ambayo unastahili kuelewa, it's about the challenges ama the battles. Kuna spiritual challenges na kuna physical challenges. Kuna vita vya kiroho na kuna vita vya kimwili. Naelewa vita vya kiroho jinsi ya wewe utapigana, lazima utafute silaha za haki. Vita vya kimwili unatafuta wisdom. Wisdom and understanding. Na maana Biblia inasema kwamba usiye na hekima omba utapewa. Na wewe unaenda kupigana vita vyako kiroho wewe, maana vita vyetu si vya nyama na damu, ni vya rohoni. Maandiko yanasema tutazivaa silaha za haki according to Ephesians chapter number 6 verse number 10. Inasema vaeni hatimaye zidini kuwa hodari katika Bwana na mvae silaha zote za Bwana, maana vita vyenu si vya nyama na damu, bali ni vya ulimwengu wa rohoni. The principles, the principalities, rulers of darkness, wicked spirits in high place. So we need to put on the armors of God. So for us to win the battles, lazima tuelewe we are fighting physical and also we are fighting spiritual. Spiritual, those are battles ambazo hauzioni kwa macho. Physical ni zile battles ambazo unaziona kwa macho. Na ile hata zile battles unaziona kwa macho unaweza kuzipigana kiroho. Haleluya. Kwa sababu gani? Zile zimemanifest katika mwili, zilianza katika roho. Na wakati zilianza katika roho ndo zikamanifest katika mwili. Kwa mfano, uwe attack ya mgonjwa, uliota katika ndoto, uliota kwamba umeumwa kama na nyoka, ama uliota kwamba umelengwa mshale. Those are physical, spiritual battles. After some times unakuwa na attack ya kitu fulani, na ile attack ina manifest kimwili. So ili upigane, kwa mfano unakuwa na magonjwa fulani, hayo magonjwa okay, kwanza utadili nayo katika roho, alafu pili utadili nayo katika mwili. Kuna vitu vingine vitahitaji madawa. Kwa mfano, uliota umeanguka kwa nyumba tu, kutoka kwa paa mpaka chini, hiyo ni ndoto. Kiroho ulishaanguka kwa ile nyumba. Alafu manifestation ya kimwili unaenda unapata ajali, unaumia mahali, kumaanisha kile uliona ya kwamba umevunjika mguu ina manifest kimwili. So kikwanza utadili na hiyo roho ya kiroho, ufunge huo mlango wa ajali, na ikija ikimanifest katika mwili utaenda hospitalini ufungwe bandage.
Hautakuja hapa kwa maombi, utapitia kwanza kule. Sema amina. Na ndio maana kuna vita vya kiroho na vita vya kimwili. Vita vya kimwili tunafuata wanasayansi watusaidie, na si mbaya, maana ni akili Mungu amepatiana. Amepatiana atengeneze malaria kweli, atengeneze Actol, atengeneze. Kuna maombi mengine hata kuombea uponi. Na si kwamba Mungu haponi, kwa sababu Mungu anasema anafanya kazi pamoja na sisi. Umeelewa? Na ndio maana akaweka daktari akusaidie kwa njia nyingine, na alete pasa. Pasa atakupatia roho. Kuna mtu mmoja aliota ndoto hii. Aliota mtu amemletea barua mbili, lakini hii barua inaongea kuhusu magonjwa yake, shida inamsumbua. Barua ya kwanza akaambiwa pelekea daktari, lakini huyu daktari hataelewa kile kimeandikwa. Na hii barua ya pili imeandikwa the same handwriting, the same thing. Pelekea pasta wako, pasta wako ataisoma, ataielewa. Sijui kama unanielewa na hiyo. So Jumapili akaja akaniambia, pasta, usiku nimeota. Na ndio ako na attack fulani ya moyo, ya mgongo unamuuma. So akatokewa na mtu akaambiwa, akaambiwa barua mbili. Akaambiwa hii pelekea daktari, lakini daktari hataelewa. Lakini pelekea pasta wako ataelewa. So alipokuja akaniambia, nimeota ndoto hii, ningependa kupata ufafanuzi. Nikamwambia hii Mungu anakuonyesha kwamba huu ugonjwa hata ukaenda hospitalini kazi bure, utakuwa unapoteza pesa yako. Lakini ukija kwa maombi ndio Mungu atakuponya, kwa sababu yako ni spiritual, si physical. Na ndio maana ukienda kwa daktari atapima, atakwambia hata sioni magonjwa, sioni, lakini unaumwa. Lakini kwa pasta ukija atakuwekelea mkono, lile pepo litaondoka, kwa sababu it was spiritual, not physical. So ile mama tukaomba naye, na haja niambia hajarudi tena hospitalini. Hakuniambia kwamba amerudi, alikuwa kwa rudi on Tuesday, lakini hakurudi tena kwa sababu alipona. Maana vita vyake ni vya rohoni, si vya mwilini. So vita vya mwilini usipeleke kwa roho, vita vya rohoni usipeleke kwa mwili. Lazima udiscover which kind of battles am I fighting. Kuna vingine utatumia wisdom. Kama kwa mfano kuonya mtu, si kwenda kwa maombi ataenda kumwombea huyu mpaka atabadilika. Kuna mambo mengine ni kumfuata na kumwambia hii ni mbaya, acha. Lakini sio unaenda kwa maombi, naomba katika jina la Yesu Kristo, ataacha tu in the name of Jesus. Sasa una waste your prayer. Kuna vingine si vya kuombewa, ni vya kufuata mtu kumwambia hii ni mbaya, alafu ataacha, maana ni vita vya mwilini. So inahitaji vile utamface with wisdom ili umsaidie. Na vingine navyo ukimface hata na maneno yako ni kazi bure, kwa sababu vilianza rohoni. So utaenda utapigana navyo vya rohoni, ataanza kuviachilia mwenyewe. Unanielewa kabisa? Geukia jirani yako, mwambie hata usingizi kanisani ni vita. Semeni amina. Ni vita. Sasa jua vile utavipiga. Utapigana vipi mwaka huu? Usilale ukapitiliwa na kila ibada, maana ni vita hivyo. So kuna nyingine utajua hii usingizi na stahili kunywa kahawa ndo uondoke. Ukija kwa mkesha, ndugu, hakuna kukesha, huo ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huu mwili unahitaji kupumzika. Na ndio maana ili upigane vita vya mwilini, saa zingine inabidi ukunywe kahawa ndio usingizi utoroke, ndio ufanye mambo yale unataka kufanya kwa utukufu wa Mungu. Si ni sawa? Usiseme ati najiombea neema, naomba Mungu leo usingizi uondoke. Ndugu, siku hiyo unaomba usingizi uondoke, ndio utapiga watu na vichwa tu, kwa sababu ni vita vya mwilini hivyo. Mwili unahitaji mapumziko, lakini kuna vile utautreat hizo cells zitakataa kulala za mwilini, zitakubali kuwa macho, na ndio maana hautalala. Ama nasema uongo? Lakini ukiziachilia unaenda kulala. Na ndio maana daktari akitaka ulale, kuna katembe anakupatia Piriton, unalala mwenyewe, anasinzisha zile cells. Kabla wakati wa kusinzia zinasinzia, wewe mwenyewe unajipeleka unalala. Na usipotaka ulale, kuna vile ukizipatia kahawa chungu zinakuwa ile hazitaki, zinafungua macho. Sema amina. Praise the Lord. So lazima tuelewe mwaka huu tutapigana vita aina gani, ili utamani mwaka huu ukufanyie kazi. Hautakufanyia kazi kwa sababu pastor atakuombea, Mpaka uelewe ya kwamba which kind of battle I must fight, which assignment ambayo inastahili kuifanya na which kind of blessings ambazo nitapokea. Not any blessings. Si kila baraka utaipokea. No, kuna zingine kataa. In fact, mwaka huu omba Mungu, any kind of blessing ambazo is not of God isipitie katika barabara yangu. Baraka yoyote ambayo si ya Mungu, Mungu usiruhusu ije kwa mikono yangu. Iende tu kwingine, lakini isipitie kwangu. Maana kitu ambacho si cha Mungu kija kwako kitanajisi maisha yako. Na kikinajisi maisha yako, shetani atapata mlango kukudivert. Usifanye assignment ya Mungu na usishinde vile vita Mungu anataka. Hallelujah.